Hofu ya kusambaa kwa virusi vya COVID-19 imetanda na kuathiri pakubwa usanjari wa michezo. Hii leo gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos amezungumza na kutoa haswa shajara ya kuweza kuwaongoza wanariadha kufanya mazoezi katika maeneo mbalimbali. Tuvuke kule moja kwa moja ambapo mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaifuatilia taarifa hiyo.
Naam, Matambo ni kikao ambacho kimeendelezwa rasmi hii leo katika eneo hili la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kikao ambacho kinaongozwa hivi sasa, tulikuwa tumemtaraji gavana wa kaunti hii Alex Tolgos, lakini tunaye naibu wake ambaye amepewa yale majukumu ambayo yatasaidia pakubwa, hasa tujue ni shajara yenyewe hasa iko namna gani katika kaunti hii. Na tukizungumza na naibu gavana ambaye ni Bwana Wesley Rotich aweze kudadavua tu masuala yenyewe. Tumekuwa tunabaini kwamba labda katika kaunti ya Iten pamekuwepo na labda ile kambi ya wanariadha, vile vile mkatoa hofu kwamba huenda kuna raia wa kigeni ambao wako kwenye kaunti hii. Tupe tathmini, tupe picha halisi, tuko wapi kama kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kushukuru wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet ambao wameweza kutusikiza, kusikia ile directives ya president na zile zimetolewa na governor wetu ya kwamba watu wetu wawe wafanye ile inaitwa preventive measures, na kwamba dunia nzima hakuna jambo lingine, it's only about prevention. Na tunaona watu wengi, ingawaje tuko na shida nyingi, bado watu wetu hawajaweza kutii haya masharti. Sisi kama county tumeweka mikakati ya kutosha, na sasa tuna dispatch team kubwa ya security team ya public health officers wetu kama 112. Tuko na staff wetu wako chini, na tuko na pia wale wanaitwa health volunteers 1,000 ambao wanaenda house to house wakifanya sensitization kuhusu hii mambo ya corona virus. Ningependa kukueleza kwamba watu wengi huku bado wanasema hii ni ugonjwa ya Nairobi, ugonjwa ya town, ugonjwa ya huko Ulaya. Lakini sasa ningependa kueleza ya kwamba imekuwa hatari kwa sababu sasa movements yote kutoka wakati ile ya kwanza ilikuwa announced na Ministry of Health, tumeona watu wetu wamefanya movements, na tukiongea sasa hivi tuko na watu Elgeyo Marakwet ambao wametoka Ulaya, sana sana Spain ambayo tunajua ni hotspot. Tuko na watu wanne walifika na sasa tumewaweka kwa self quarantine, na bahati mbaya wengine walikuwa wameshapitia matatu, wengine walikuwa wameshapatana na familia zao, na tumeweka familia zao pia hadi 14 days quarantine pia au familia. So tuko na watu pia wametoka Hungary wawili wako na sisi hapa Hungary pia wako naye. Tuko na watu walitoka Morocco last week wanne, wakimbiaji ama wanariadha walifika wanne, na Morocco bado ni hotspot, wako na hizi cases na walikuja wakitumia public means hadi 10. Tuko na pia watu kutoka mtu mmoja kutoka USA, mmoja kutoka Saudi Arabia, mmoja kutoka Rwanda. So ukiwaona wao watu wote wametoka kwingine, na serikali kuu haikuweza kutupatia ile ripoti ama information ya wale wote wamefika Kenya hii. Kwa hivyo sasa tunatumia tu information ya watu kutueleza na mtu fulani amefika juzi hajaenda quarantine. Kumaanisha sisi tumeomba serikali kuu ikiwezekana watupe list ya wale walikuja kabla hii mandatory quarantine ili tuweze kuangalia ni nani hawa watu, tujaribu kutrace. But as it is, the situation might go out of control because there is a lot of panic in the public, kwa sababu tuliwacha watu tu watembee na tukawaamini ya kwamba watafanya. Lakini sana sana ulijionea watu wengi huwa hawawezi fanya haya mambo kulingana na yale ripoti ambazo tumepata. So kwa hivyo kama county tuko na command control center, tuko na isolation beds hapa Iten, tuko na Kapsowar na tuko tunafanya ingine pale mahali inaitwa Chepkorio ya 50. Tuko na 20 bed Iten, tuko na 7 bed huko Kapsowar na tuko na 15 upcoming ambayo iko mahali inaitwa Chepkorio.
Labda bwana naibu gavana, kuna raia ambao umewataja, umesema nchi ile Hungary kidogo, umesema Morocco, kuna Marekani. Je, wa hii karantini ambayo inaendelea, je, ni kwenye hospitali zenu ama ni manyumbani mwao? Na mumejaribu kufuatilia labda ni siku ngapi watu wamekuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Tayari hao watu wote tumewaallocate ama tumewapatia maafisa wa afya ambayo wana monitor hawa 24/7, na pia tunasaidiana na county team ya security kumonitor, lakini kwa sasa hatujawapeleka mahali, tumewaacha wabaki nyumbani. Kwa bahati mbaya tu tumejua wengine kama wameshakaa na watu. Kama kuna mmoja alitoka Spain na alitoka mahali hotspot, Baada ya sisi kugundua wakati chief, na tunashukuru huyo chief kwa sababu wakati alitueleza tayari alikuwa amepatana. Wakati ulimpata anasema nimemsalimia huyu, nimemsalimia huyu, amekutana na karibu kijiji nzima, na tayari na tumeambia hiyo kijiji sasa wakae hadi 14 days ifike ili tuhakikishe wako sawa. Tumepeleka samples ili tuone kama huyo mtu ako sawa. Kwa hivyo ni hatari sana ambayo serikali kuu alituweka, ingawaje hatutaki kutoa lawama sasa, lakini serikali kuu hata kama hawangetaka hawa watu wakuwe quarantined kwa lazima, wangetupatia list ili sisi kama county tungekuwa tunawafuatilia kila wakati. Lakini sasa ni kutumia tu ile volunteer information kutoka chief wetu, kutoka wananchi. Yeah.
Mwisho kabisa, kwa kifupi, hizi kambi za wanariadha mnaidhibiti vipi sasa?
Kambi zote sasa tumezifunga, hakuna kambi ambayo watu wanakaa kama hostels tumezifunga zote. Hakuna kambi sasa. Shida yetu tu kubwa sasa imekuwa wanariadha wetu ambayo huwa wako best Ulaya, Amerika na Asia, wako wanafika nyumbani sasa, na wakifika nyumbani hawasemi, na hao ni wakaaji wa Elgeyo Marakwet, na wakuji Iten, wanaenda nyumbani mashinani. So wakati watu wetu wanasema bado hajafika mashinani, ni watoto wetu wametoka mashinani. Na ningependa kuambia kwa sababu hata leo asubuhi tuko na suspected case na watu wetu wamekuwa na panic kubwa sana kwa kijiji. Tunataka kuambia wasiwe na panic wakati wanaona suspected case, waongee tu na timu yetu ya health, tutafika pale, response team yetu wako tayari 24 hours.
Naam, Lofty, ni taarifa ya kuvunja moyo, vilevile ametutia moyo, lakini anasema kwamba ni hofu na hali ya taharuki, lakini kama kaunti tayari wameweka mikakati kabambe. Umesikia jinsi raia wa kigeni walifika katika kaunti hii. Halikadhalika tunaambiwa kwamba hapakuwepo na taarifa mahususi ambayo ilionyesha kwamba walisafiri kutoka eneo fulani hadi eneo hili, na ni jambo ambalo wanasema sasa kama kaunti ni maji ambayo wamevulia nguo na wako tayari kuyaoga. Matambo.
Naam, shukran Elvis kwa taarifa hiyo ambayo ni tahadhari kwa wanariadha. Na kwa taarifa hiyo kutoka kaunti.